Upulizaji wa dawa ya kuua virusi vya korona, fungua dirisha ikiwezekana na milango, dawa iweze kuingia ndani. Fungua dirisha ikiwezekana na milango, dawa iweze kuingia ndani. Tuko katika zoezi la upulizaji wa dawa ya kuua virusi vya korona. Tafadhali wewe wa makazi, fungua dirisha pamoja na milango ili kuweza kuruhusu dawa. Wananchi hamtakiwi kuwepo katika haya maeneo. Watu wa makazi, tafadhali fungua dirisha ikiwezekana milango ili dawa iweze. Upulizaji wa dawa ya kuua virusi vya korona. Tafadhali 8 kamili. Kwa hiyo bado kidogo sana. Zoezi la upulizaji wa dawa limekwisha kuanza. Watu wa makazi hakikisha wafungua dirisha ikiwezekana na milango ili dawa iweze kuingia.
Zoezi hili litaendelea sehemu zote ambazo zitakuwa ni hatarishi ambazo tumezishazitambua. Kila halmashauri na maeneo yake ambayo tumetambua, kwa mfano masoko ambayo ina msongamano wa watu, sehemu za vituo vya mabasi na sehemu ambazo wanapita watu wengi. Tutaenda hata Samora, tutaenda Oysterbay ambako wanafikia wageni pia, ambako kuna maeneo ambayo ni hatarishi kwa sababu kuna wenzetu ambao wamefikia kule ambao wametoka sehemu ambazo zina magonjwa kama haya. Kwa hiyo zoezi hili halitaishia hapa, ila tumeona Kariakoo tuipe umuhimu kwa sababu watu wengi sana wanafika Kariakoo na ni eneo ambalo ni hatari, na tumeona kwamba tuje tuwakinge wenzetu wafanyabiashara ili waweze kuendelea kufanya biashara zao kwa uhakika zaidi. Wito ni kwamba kama ulivyoona mwandishi wa habari, tumetanguliza matangazo kwanza kuwaomba kwamba wananchi ambao wamekusanyika katika maeneo haya tunapokuanza kufanya zoezi hili waondoke. Watu wa Kariakoo, wafanyabiashara wa Kariakoo wametii wito wetu kwamba waondoke, na wamefunga biashara zao, wameweka vizuri bidhaa zao, na wako wengine ambao wako wanatuonyesha sehemu za kupita, sehemu ambazo wanaona kwamba zinaweza nikaa hatarishi. Kwa hiyo wengine wote pia tunawaomba wakiona zoezi linaendelea basi watoe ushirikiano.
Ni mratibu wa malaria manispaa Ilala. Hii dawa ambayo tunapiga hapa ni mchanganyiko. Kuna dawa ambayo inasaidia upande wa virusi vya korona pamoja na dawa ambayo inasaidia kuua mbu wapevu ambao wanaeneza ugonjwa wa malaria pamoja na dengu. Huu moshi hauna madhara yoyote isipokuwa una madhara kwa wale mbu wa aina zote. Mbu wote pamoja na wadudu wengine wanakufa. Mashaka na dawa hii ambayo tunamwaga, kwa sababu hii dawa ya kuua virusi vya korona ni ile dawa ambayo tunanawa mikono, tunasisitizwa kunawa mikono. Dawa ya klorini ni dawa ambayo ni salama, haina mashaka kabisa. Na hii dawa ambayo tunatumia kuua mbu wapevu ni dawa ambayo tumechanganya kiwango ambacho kina madhara kwa mbu tu na wadudu, lakini si kwa binadamu.
Zoezi hili la mambo ya upuliziaji wa dawa umuhimu wake uko juu. Serikali imeliona umuhimu wake, na hata sisi wafanyabiashara na wananchi kwa jumla wanaona umuhimu, kwa sababu wakiangalia mikoa mingine na nchi zingine zilizokuwa jirani, athari ni kubwa sana juu ya ugonjwa huu. Watu wanakufa kwa haraka na wanakufa wengi. Kwa hiyo kuweka tahadhari kama hii, serikali imeona kuweza kupuliza madawa kwenye maeneo ya biashara na maeneo ya makazi ni jambo muhimu katika kuokoa Afya za wananchi na wafanyabiashara.
Naitwa Abdalla Mwinyi, ni katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Jambo hili ambalo linaendelea, ambalo nami nimeshiriki kwa niaba ya wafanyabiashara kote nchini, ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa hatarishi, ni ugonjwa ambao naamini kila Mtanzania anaufahamu kwa sasa kutokana na umaarufu. Umaarufu wa ugonjwa huu unatokana na kuua kwa haraka sana. Dunia nzima iko kwenye taharuki. Kwa hiyo serikali kuchukua juhudi hizi za kuhakikisha zinapulizia madawa ya kuzuia ugonjwa wa korona kwenye maeneo ya biashara na makazi ni jambo la muhimu sana ambalo Watanzania wote tunapaswa kuunga mkono. Wito wangu kwa wafanyabiashara kote nchini, jambo hili ni endelevu, kwa hiyo litakapofika kwenye mikoa mbalimbali, wito wangu kwa wafanyabiashara wahakikishe wanaunga mkono jambo hili kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu muhimu kuliko yote ni afya yetu. Serikali imeanza, nasi tuiunge mkono kuhakikisha tunailinda afya ya wafanyabiashara na afya ya Watanzania.
Machimo Wilson, mimi ni mwakilishi wa machinga hapa Kariakoo, maarufu kwa jina la Kawaso. Kwa kweli nimefurahi sana na naipongeza serikali kwa hili nililoliona, kwa sababu Kariakoo tuko wengi sana wa machinga. Kwa hiyo tumefurahi kwamba hii dawa angalau itatuondolea wasiwasi zaidi.